Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku ya jana chama cha Umoja wa Mabaunsa walifanya press conference na wakazungumza mambo mengi sana about kazi yao, na wakawa wanaelezea the way wanavyofanya kazi, lakini pia ugumu wa kazi zao, changamoto na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na kazi yao, ambao wengi wanatumiwa kwenye ulinzi binafsi, lakini wengine wanafanya kazi kwenye ulinzi maeneo mbalimbali kama kwenye shows, kwenye vikao, kwenye mapress na sehemu zingine tofauti tofauti. Tunawaona sana wale ambao kwa lugha zingine tunawaita watanua vifua. Sasa siku ya jana walifanya press na wakaongea mambo mengi sana, lakini pia waligusia kuhusu moja ya videos zilizotrend wiki moja iliyopita kwenye mitandao hususan Instagram, zikimuonesha msemaji wa maisha ya watu DC wa Instagram Mwijaku akiwa anawagusa vifua baadhi ya mabausa ambao alikuwa nao. Hii video ilimuonesha Mwijaku akipandisha hadi nguo za wale mabwana huku akiwa anawagusagusa na washikashika vifuani, ambapo Mwijaku alikuwa ni design kama alikuwa anafanya jokes, lakini sijui alikuwa na maana gani katika kile ambacho alikifanya, lakini ni video ambayo kila mmoja alizungumza la kwake about alivyoielewa, wengine wengi wakilalamika na kudai kwamba kitendo alichofanya Mwijaku sio kizuri kuwagusa wanaume wenzie namna ile. Sasa hawa umoja wa mabouncer walipokuwa wakifanya press yao siku hiyo ya jana, walizungumzia swala hilo na kumtaka Mwijaku aweze kuomba radhi juu ya kile alichokifanya, kwa sababu wenyewe walidai kwamba hawakupendezwa na kitendo kile. Kilikuwa ni kitendo ambacho kiupande wao ni kama aliwadhalilisha wale mabouncer na hawakupendezwa wao kama viongozi na hata mabouncer wengine na hata wale waliotendewa hawakufurahia, kwa mujibu wa kile ambacho walielezea kwenye press conference yao siku hiyo ya jana. Sasa baada ya video hizo kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Mwijaku bwana, kumbe hizo video za press conference ya umoja wa mabouncer zilimfikia, na baada ya kumfikia na yeye ilibidi atie neno kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mwijaku siku ya jana aliposti kwa kuandika namna hii: nyie vijana wa kiuni mliokusanyana kwenye press, na waonya mwanzo na mwisho kutaja jina langu kwenye magenge yenu. Mkiniuzi nitawatia ndani wote na kuwashtaki kwa kutumia brand yangu. Alafu akatumia tusi, akamalizia na tusi hapo kwenye hii posti yake. Baada ya Mwijaku kuandika hivyo, leo asubuhi mapema ameamka na swala lingine jipya tena. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mwijaku mapema saa 1 asubuhi ya leo ameandika tena kupitia ukurasa wake, ameandika hivi: mabaunsa walikuja usiku kwangu na kujaribu kunivamia. Jiandaeni kisaikolojia, mmejaribu kuua mbwa wangu kwa sumu, mmeshindwa. Sasa sheria itafata mkondo wake. Ndio mtaijua, ndio mtanijua kuwa mimi, mtajua kwa nini nimetokea Kigoma. Matias amewaona, ndio atakuwa shahidi namba 1. Hivyo ndivyo alivyoandika DC kupitia ukurasa wake. Nadhani utajiuliza Matias ni nani? Matias ni mfanyakazi wa Mwijaku, gatekeeper wa Mwijaku anaitwa Matias. Kwa hiyo anadai kwamba mabaunsa leo wamejaribu kwenda nyumbani kwake, wamejaribu kumvamia usiku wa kuamkia leo, na baada ya kumvamia walitaka kumuua mbwa wake kwa sumu. Sijui kwa nini anasema walitaka kumuua mbwa kwa sumu. Sijui walimkuta mbwa getini alafu akataka kutumia sumu ili kumuua huyo mbwa waweze kupata urahisi wa kuingia ndani. I don't know kipi ambacho Mwijaku anakimaanisha, lakini Mwijaku amesema kwamba mlijaribu kumuua mbwa wangu kwa sumu lakini mkashindwa, na mtajua kwa nini nimetokea Kigoma. Na amesema kwamba Matias ambaye ni mfanyakazi wake wa ndani ndiye shahidi namba 1 aliyewaona waliotaka kufanya kitendo hicho. Sasa kasema hivyo tu saa 1 asubuhi, na watu wakaona yes, Mwijaku ni kawaida yake kuongea kwenye mitandao, kajisikia azungumze hilo, labda wakawa wamepotezea. Sasa baada tu ya masaa takriban masaa mawili Mwijaku alipoweka posti hiyo ya kudai kwamba walimvamia mabouncer, amekuja na posti nyingine ambayo hii hapa anaonesha ana RB mkononi mwake. Ina maana akaenda kuripoti polisi kitendo ambacho alitaka kufanyiwa usiku wa leo, ambapo kitendo hichi ni kosa la jinai kumvamia mtu, na anadai kwamba walienda kwa nia ya kutaka kumua. Baada ya kuposti hiyo RB kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika namna hii, ameambatanisha na ile picha ilionekana kwenye, ameambatanisha wale vijana ambao walikuwa wamefanya press siku ya jana, wale mabouncer wakiwa na msemaji wao wote watatu kama unavyoona kwenye picha hiyo. Ameandika hivi: wapeni salamu hao mabouncer, wakaripoti polisi haraka kabla hatujawatafuta. Jaribio lao la kutaka kuniua jana halikubaliki, na niwaambie kuniua hawawezi. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Siku hiyo ya jana, kipindi hizo clip video zikitrend kwenye mitandao, wale jamaa wakiwa wanaongelea hilo swala la kwamba Mwijaku aliwashika mabouncer vifua pale, kawapandishia hadi nguo zao na nini. Msemaji wao mkuu alisema kwamba watamchukulia hatua Mwijaku endapo hatojitokeza wazi na kuomba radhi katika kile ambacho alikifanya. Sasa hawakusema ni hatua gani watakaomchukulia Mwijaku, lakini walisema tu kwamba endapo Mwijaku hatotoka wazi mbele ya hadhara kuomba radhi, basi wataweza kumchukulia hatua. Sasa Mwijaku ametuambia kwamba walitaka kwenda kumuua, wamemvamia usiku wa leo, na shahidi namba 1 ni mfanyakazi wake ambaye ni Matias. Baada ya kuposti hivi sasa kwamba kaenda kuwashtaki, kapewa na RB ya polisi kwamba kaishashtaki kesi, hawa watu walitaka kumuua, wamemvamia nyumbani kwake, wakafanya jaribio la kumuua mbwa wake kwa sumu, ikashindikana. H-Baba amemjibu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huko huko Instagram Mwijaku amejibiwa na H-Baba kwa kitendo hichi alichokifanya cha kwenda kuwashtaki hawa wana na madai ya kwamba walimvamia nyumbani kwake usiku wa leo na lengo kuu ilikuwa ni kutaka kumdhuru. Ameandika hivi H-Baba. H-Baba amesema, Mwaija, Mungu anakuona. Mabaunsa wameongea, uache kudharau kazi yao. Wao wanachama chao cha mabaunsa. Usiwadhalilishe mabodi. Baada ya kusema hivyo, umeandika umewashtaki, walikuvamia. Nchi yetu ni nchi ya amani, hakuna mtu wa kukuvamia alafu waue mbwa. Hacha kusingizia watu, hacha kuwashika vifua mabaunsa. Wamekuonya tu, kosa lao lipo wapi? Heshimu kazi zao. Arabi yako na kusema umewavamia sio vizuri, ungewajibu kwa hoja tu. Nimekoma, sirudii tena, usikuze mambo Mwaija. Hivyo ndivyo alivyoandika H-Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo design ni kama H-Baba amemjibu Mwijaku kwa kumshauri kwamba kitendo alichokifanya cha kwenda kuwashtaki hichi chama cha mabausa kwamba walitaka kwenda kumuua si vizuri. H-Baba anasema sio vizuri na si kweli, aamini kwamba hawa watu walitaka kweli kumuua. Labda yeye anaamini kwamba hizi ni njama zingine za Mwijaku ambazo ameamua kutumia ili labda kutaka kuwafumba midomo wale mabausa katika kile ambacho aliongea jana kwamba watamjua yeye ni nani, na kwa vile walitumia kauli ya kwamba watamchukulia hatua, labda ndo ameamua kuchukua nafasi hii kuweza kufanya hivyo. Lakini yote kwa yote, mi I don't know, sijui ukweli uko wapi, ila hicho ndicho alichotuambia Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ametueleza kwamba tayari kesi yake ameifikisha kwenye mikono ya polisi na hawa vijana waliofanya press siku ya jana wanatafutwa popote walipo waweze kuripoti kituo chochote cha polisi, kwa kuwa tayari ana RB na ameshare kabisa picha za kuonesha kwamba RB yake ipo na tayari ameripoti kwa kesi ya madai ya kutaka kuuliwa na watu ambao yeye anadai ni wale mabausa waliofanya hiyo press conference. Nadhani katika ripoti za Mwijaku hapa anasema kwamba Matias aliwaona watu ambao walikuja pale nyumbani kwake kutaka kufanya jaribio hilo, na Matias kama nilivyokueleza hapo awali ni mfanyakazi wa ndani wa Mwijaku. Huyo ndo Matias. Sasa ndugu yake pia baba na H-Baba na yeye ndio kama hivyo, na yeye amemjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba ulichokifanya sio kitu kizuri, kwenda kuwashtaki watu ambao walikuwa wanadai haki yao, wamekueleza tu kinidhamu kutaka kwamba uheshimu kazi yao, kwa sababu kazi ni kazi, kwa hiyo sio vizuri kuwashikashika wanaume wenzio vifua, na hivyo mambo yanaendelea mengi huko mtandaoni. Sisi kama ilivyo ada, kazi yetu ni kukujuza yote ambayo yatakuwa yakichukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Sisi tunachokuomba tu ni kwamba hakikisha umebonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu, kutoka kwa Mwijaku na H-Baba. Hicho ndicho kinachoendelea, lakini Mwijaku amekwambia kwamba ametishiwa maisha. Endelea kuwa pamoja nasi ili tupeane taarifa zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.